Unapoijua siri hii, hautoteseka hata siku moja. Watu wengi ambao wamefanikiwa, watu wengi ambao wamefika mbali, watu wengi ambao wamekuwa ni watu wakubwa, leo wameweza kujua siri hii kwamba wao ni chanzo kikubwa cha baraka, chanzo kikubwa cha mafanikio, chanzo kikubwa cha kustawi. Ni kweli unahitaji ufanikiwe, lakini ni lini utaanza kujitamkia ushindi? Ni kweli unataka ufanikiwe, ni lini utaanza kujiona wewe ni bora, wewe ni wa thamani, unaweza kustawi? Watu watakusema vibaya, watu watapanga mabaya juu yako, watu watakunenea mabaya, hata ndugu zako wa karibu watakukataa. Lakini je, wewe utajikataa? Na utajikataa mpaka lini? Je, ukijikataa unahisi utafanya nini? Kwa hiyo lazima ifikie hatua, acha kusikiliza maneno ya watu, acha kuangalia kelele za watu, acha kuona ni wangapi wanakupinga, acha kusikiliza ni wangapi hawataki ufanikiwe. Ni kawaida kusema vibaya, ni kawaida kunenwa vibaya, ni kawaida kufanyiwa mambo mabaya. Unachotakiwa, tafuta furaha kwenye maisha yako, tafuta kustawi kwenye maisha yako, tafuta kuinuka kwenye maisha yako, tafuta ushindi kwenye maisha yako. Anza kujinenea mazuri. Unapoamka asubuhi, sema mimi ni mwana wa Mungu, mimi nimebarikiwa, mimi ni mtakatifu, mimi nina utajiri, mimi nina kibali, mimi nina mafanikio, mimi nakubalika. Sema yote mazuri na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Shalom watu wa Mungu, I love you in Jesus name. Amen.